So mami, tuseme in short, wewe kama mzazi umesema Brian alikunywa sumu.
Mi sikusema eti alikunywa. Saa hiyo tu vile tuliingia tu ndio tumepata hiyo chupa iko hapo.
Sasa umesema uliingia kwa nyumba ukapata.
Vile iko hapo, jirani akaniuliza hii chupa ni ya nani? Nikamwambia hii ni dawa ya termites. Akaniuliza ilikuwa kwa nyumba, nikamwambia ee, tulikuwa tumetumia na huwa tunatumia kila siku kwa hiyo termites. Ilikuwa imebaki ndani ilikuwa.
So wewe hujasema Brian alikunywa sumu. Wewe kwa mtazamo wako unaona ni nini iliua huyu mtoto?
Uji mimi ndio nilitengeneza. Tukakunywa pamoja, nikakunywa yangu, akaniambia unipee yangu. Nikampea, nikamwachia hapo, nikaenda. Lakini hii uji ya jioni ilikuwa inanuka hiyo dawa.
Na mami, wacha nikurudishe nyuma kidogo. Kuna mahali umesema Brian alianguka akaangukia hii mawe. Wakati aliangukia hii mawe, ni kusema walikuwa wanafurutana na ango zake. Alafu wakati alianguka hapa, wewe uliona kana kwamba ameumia mahali popote yenye ingefanya tusema alikuwa na internal bleeding?
Mfano bleeding yenye ilikuwa kwa mguu ni hii mawe yenye aliangukia hapa. Vile alikuwa anakuja kutoka kwa mbio na kutoka kwa nyumba na mbio, akaanguka hapa kwa hii mawe.
So in
Amarieta nkorokwa Jasper Nyang'au Nyamongo, seito nsa, moina. Brian oyo, timaeti yaani igo nkomoroka omochokoro, yaani igo ngosinywa sana yaani gokwana na Brian yaani nashindwa goetera Brian oyo yaani ogokwa kwaye. Brian, mama omwabo, wacha sasa tuseme tu ukweli, mama yake wacha aseme ukweli, naona? Wacha mama aseme ukweli, vile aliita mandugu zake wakakuja tu hapa, kaanza kuchapa yeye. Ilikuwa kitu kama saa 12, hii mtoto aliuawa kitu kama saa 12:30
Jioni.
ya asubuhi, ya asubuhi. Sasa nilikuja tu kwa anti yangu pale nikamletea nini matunda pale. Anti akaniambia huyu nani tunaita namna gani naki tokomoroka Teresa ameita mandugu zake wamechapa mtoto mpaka amesimika. Nikashindwa. Na tena mimi nilikuwa tu kazi tu hapo, nilikuwa ni kazi ingine tu hapo. Kaambia anti, sasa wacha mimi niende kazi, alafu mimi niru. Sasa hii wacha sisi tuseme ukweli, na hii ni nani huyu atuambie ukweli vile walianza, walimalizia wapi. Sisi ndio watu wa kijiji hapa, na hapa ni kwetu hapa. Hapa ndio kwangu hapa. Aseme ukweli, tumwachilie vile mlikuja tu hapa ama wacha nani tiga mama omwabo oyo atotebie naki arangeretie abamura bamwabo bagacha goita omwana oyo, buna toigete nyomba tukamanya konyora omwana oyo iga areire nyomba. Naona? Inche omonto omotang'ani goika nkanyora abanto nabo bare nsa, baichire nsa, nkasoa nyomba, na echianga chianga chiria, chief no arenge nyomba. Wacha sema ukweli. Sema ukweli ikutoe nini kishushwini. Wewe wacha mambo mingi.
Omusaidi mwarorire ebicha eria ere omotandao, hiyo picha ni ya huyu mtoto?
Tumeona Iko wapi hiyo?
Ebicha nere omwana abegete egoti ere machani iga asibire amagoko gochia magega nere?
Iga asibire iga tata atingire iga, atingire mpaka amagoka.
Erio mwamonyorete areiri borere nabo atingire igo?
Na bamosiborete bono, bamosiborete, tokamanya konyora omwana iga yaani chingori chimotingete aa kweli kweli, bakamosibora. Tokamanya konyora ekwenda momo obokombe iga abwo mpaka egechiko. Iga abanto abwo naende still, ngocha komotindeka barenge chinsa echi botuko. Onye ndiri tomanya wenye kijiji hapa, watu wale wote wangewawa, wacha mambo mingi.
Endugu.
Kwa majina mimi naitwa Charles Nyamongo. Hapa ndio nyumbani.
Nike.
Huyu mwanamke anaitwa Teresa, ni kwa ndugu yangu amenunua mwenye ananifuata kutoka nyuma. Vile Brian alikufa, kabla Brian hajakufa,
Endelea, endelea.
tulikutana na yeye asubuhi nikitoka kwangu huko chini nikienda kwa barabara. Tukakutana huko akienda barabara, nikamuuliza Brayo, unaenda wapi? Brayo akaniambia kuna kitu nataka kuleta. Nikamuuliza unaenda town? Akaniambia siendi town, kuna kitu nataka kuleta kutoka kwa barabara nirudi nyumbani. Mimi nikaenda kazi. Ilikuwa kitu kama saa 1. Sasa harakati nilienda kazi, nilitoka kitu kama saa 9. Fika hapa nyumbani nikapata watu wanaongea, Brian amechapwa, mango zake, mama yake aliita mango zake wawili wamekuja huko, wamemtandika sana. Brian alichapwa mpaka hakujiweza, wakamweka kwa nyumba. Mimi nikaoa nikarudi kwa barabara niende kutafuta mahali nilikuwa naenda kutafuta pesa. Kufika Ikonge town, nikasikia simu ikiitana. Nikichukua simu nikaambiwa kuna nduru imepigwa kutoka kwenu hapo, sijui nini imefanyika huko. Nikasema acha nipigie mama yangu nimuulize nini. Nikapigia mama yangu tu kuelewana naye kwa simu. Sasa nikaona kuna mtu mwenye ako karibu, kuna mtoto wa dada yangu. Nikampigia simu nikamuuliza ni nini iko hapo, nikasikia ni makelele na yapi. Akaniambia Brian amekufa. Sasa kukuja kutoka Ikonge nikafika hapa nikapata chifu amefika na maaskari wamekuja. Tulikuwa na hasira kubwa sana. Hata saa hii mama vile anaongea tunasikianga kama ni kitu kingine kinatusukuma, lakini sasa ngoja tu Mungu atusaidie tusichukue masetani kwa mikononi zetu. Brian aliuawa kitu kama saa 5 wakaweka kwa nyumba. Hii masaa yote Brian alikuwa kwa nyumba. Wakati nduru ilipigwa kitu kama saa 2 ya usiku, Brian tulikuja tukapata Brian alikuwa amefungwa miguu, kamba imemnanza kwa miguu, mikono. Brian yako na damu kwa mguu, ni kama mguu ilikuwa imefunjika na alikuwa amekufa. Sasa damu imekandana Brian sasa amekuwa ni kama alikufa siku 2 imepita. Si mtu alipigwa nduru alikufa saa hiyo. Huyu mama na mandugu zake ndio waliua Brian. Na Brian hakuwa mtu wa kuongea na mtu, hata kukusalimia tu, mkiangalia na yeye tu ndiye atakusalimia, ni mpole. Na si mtu mwenye vile anaeleza ati watasafurutana na mandugu zake. Na mandugu zake ni watu wako na nguvu, ni watu wanaona hawezi shindana Brian, ni kitu kidogo sana. Hata mimi peke yangu hawezi kunishinda kwa mikono yangu hata Terese. Hiyo sasa story yenye anaeleza ni ile inaleta uchungu kwa roho yetu mpaka tunasikia mbaya sana. Huyu mama wacha aeleze mzuri, wacha asiseme ati mandugu zake hawakupiga Brian. Na hiyo Brian hajawahi patikana na bangi. Brian hatujawahi sikia kesi yake tangu akuje naye hapa anunue shamba hapa Brian akiwa mdogo. Hatujawahi sikia mtoto hata wamepigana na mwingine ama wamegombana na mtoto mwingine. Yeye ni rafiki ya kila mtoto. Awe mdogo, awe mkubwa, awe mtu mkubwa. Ni mtu mwenye ako na heshima, kila mtu anasema ni anko. Anko ajui anko ni nani na kazini yangu ni nani. Akiona wewe ni mtu mkubwa ni anko, ni auntie. Ni mtu mwenye ako na heshima. Akicheka anacheka tu pole pole, huwezi jua kama amecheka. Anacheka tu kiupole. Brian hana maneno. Sasa wacha tu aseme Kenya ametoa Brian kama sacrifice, sijui nini. Sijui nini ametoa yeye huyo Brian mpaka akakufa. Hata sisi tuko na mauchungu sana. Hata siku hiyo yenye tulifika hapa, kama hatukupata maaskari wako hapa, sijui kama huyu mama ako wapi. Saa hii angekuwa wapi? Wacha atuambie ukweli kwenye kijiji tujue ukweli ni nini. Kama amemtoa mtoto wake, aseme mtoto wangu nimemtoa kama sadaka kwa sababu fulani na fulani.
Kuliko kutanganya maneno mingi ati mtoto yangu ametolewa shule, sijui alikunywa pangi, alianza mwaka gani. Huyo mtoto amesoma miaka yote hakukuwa na maneno. Hata tumeienda na yeye mpaka kwa shule akiwa Nyakemincha. Akisoma huko, tulienda visiting huko tukaona mtoto. Hakukuwa na maneno.
Unajua kusoma? Unajua kusoma? Soma hii barua.
Huyu wakati tulikuja sasa, kitu yenye tulipata ya kusangaza sana, Brian amekufa na amemwagiliwa dawa. Ati alikunywa sumu kwa kitanda. Kitu yenye ilikuwa inanuka kwa nyumba ni sumu.
Achana na kupigia polisi kwanza tumalize.
Sasa Brian hakukuwa na story na mtu. Brian alikuwa mtu muungwana. Brian ni mtoto mpole. Sasa mama kama amemtoa kama sadaka, yeye ndiye ataweza kuambia kijiji, mimi nilitoa mtoto wangu kama sadaka, ndio kijiji tuamue tutafanyia nini ama tutafanya nini. Kwa sababu vile unaona anaongea akisindana na sisi, na sisi tuko na mauchungu. Hata kama mtoto ni wake yenye alizaa, hata sisi hata tuko na watoto tunasikianga ule uchungu, hata kama ingekuwa ni wangu. Saa hii ameua huyu, tena atakuja kuua mwingine, ama auniue ama auwe mtoto mwingine. Kwa sababu kisa yenye amefanya hapa haijawahi fanyika hapa tangu miaka yote, tangu nikue vile nimefika hivi. Sijawahi mtu nikiona mtu ameua mtoto wake.
Na mimi ni kwa majina ni James Oturi. Mimi ni mkaaji wa hapa. Kwetu ni hapa chini tu, mwenye kijiji. Mimi chenye naomba huyu mama waja asimame aseme ukweli vile aliua mtoto, sababu maneno mingi ya kudanganya hakuna. Wanakijiji tuko na hasira, hili jambo ni jambo mbaya sana, tunatuharibia jina. Na cha muhimu zaidi, wacha tuletee hawa ndugu zake wenye waliua mtoto hapa. Wacha tuletee hawa ndugu zake wenye waliua mtoto hapa, ndio wasimame hapa watuambie vile walifanya mambo yao, ndio roho zetu ziridhike. Na jambo ingine, amesema mtoto alikuwa anavuta bangi. Hatujui hii sheria imetoka wapi ya kuua watoto ati wamevuta bangi. Kama serikali imepitisha hii sheria ati watoto wenye wanavuta bangi wauawe, basi hapo tutatosheka.
Evans Alisa. Mimi kwa majina ni Evans Alisa, hapa ni nyumbani. Hata na sina kitu ya kuongea maana sijawahi ona mtu akiua mtoto yake. Sina maneno mingi. Ile kitu rahisi, huyu mama alete hiyo mandugu zake hapa, waeleze vile walifanya mtoto. Kama walete hiyo ndugu zake, mahali ndugu zake wako, hiyo mtoto aende azike mtoto huko. Mtoto hata siku hapa kama hiyo ndugu zake hawajafika hapa. Hawezi sema ati bangi, ati pombe alienda shule. Hiyo ni hadithi. Hiyo mambo ya Abunuwasi achana naye. Alete mandugu zake wakuja hapa tukae, tuongee, hata sisi turitike roho yetu. Lakini kusema ati mtoto amekunywa bangi mpaka, kwani nani amesema mtu wao akikunywa bangi? Kazi ya serikali ni nini? Kama sio bangi, serikali ingekuwa. Kama sio uhalifu, serikali itakuwa. Lazima uhalifu ikue ndio serikali ikuweko. Maana uhalifu ikikosa itakuwa ikifanya nini? Lazima watu wakuwe wahalifu na watu wazuri ndio serikali ifanye kazi. Uwezi sema hata sijui niongee nini. Nimalizie, alete mandugu zake watueleze ndio tuongee mambo ya kusika mtoto hapa. Lakini kama si hivyo, aende asike mahali hiyo mandugu zake walienda.
Mimi kwa majina ni Agnes Mong'ina Omwenga. Mimi ni jirani ya Teresa ambaye tuko na yeye karibu, kwangu ni hapa karibu. Ilifika jioni jioni nimepika ugali, akaniita, Agnes, nimepea Brayo, nimepea Chiweli ugali apelekee Brayo, lakini amepata mlango kwa ndani umefungwa, dirisha ya juu iko wazi. Nikatoka, nikakuja, nikaenda, tukapita huko huko nyuma kwa dirisha. Kufika kwa dirisha, akasema dirisha hii ni ndogo, nisikie simu nimulikie kwenda ndani, nipite niende kufungua mlango. Mimi nikasimama kwa dirisha, akapita ndani, akafungua mlango. Kupita ndani huko kwa dirisha, Nikapata Brayo ako kwa kitanda. Nikamuuliza, na hii inanuka hapa ni nini? Akaniambia chenye kitu kinanuka ni dawa ya hii termites. Alafu na kuna kikombe kilikuwa chini, sijui ni uji hiyo yenye amesema ilikuwa ndani. Nikagusa yule mtoto, sababu tunapenda yule mtoto kama mtoto wangu. Yule mtoto ukimuita ni mtoto mtulivu tena ni mpole. Nikasikia uchungu, si kurudia huko. Nikatoka chini sababu tunaishi na yeye karibu, tuko wawili na mwingine ako juu. Alafu nikatoka nje, nikaita yule wa juu nikamwambia, Kibaki kuja tusaidiane na wewe ili watu wakuja hapa wafanye nini? Wasaidie. Tafadhali huyu mtoto alikufa kifo cha uchungu sababu alikuwa na damu kwa miguu. Alikuwa hapa ukiangalia ni vile amesema alikuwa anaangukia hapa hii mawe. Sisi tunatoka asubuhi, hii mji hii boma inakaa tu pekee. Pengine walikuja mapema, hatujui nini ilitendeka, lakini Mungu aliye juu anajua. Brian ameenda.
Pengine mami, before umalize nikuulize swali moja. Wewe kama mama mzazi, unajua sometimes wamama tunajaribu kutetea watoto wetu. Wewe vile mmegrow hii kijiji, unamjua aje Brian? Umewahi sikia kwamba amepatikana akivuta bangi ama amekuwa na tabia mbaya ile mnaweza sema usikae na mtoto wa fulani?
Huyu Brayo ni mpole. Vile unasikia hao wote wanalia, huyu Brayo ni mpole. Lakini watoto wakiingia university, colleges, hata masecondary, wataweza ingia na grupu mbaya. Umeona? Sasa hiyo watoto wanahitaji guidance and counseling. Ndio sababu nitaweza shindwa kusaidia mtoto wangu, lakini jirani mwingine ama mama mwingine atasaidia mtoto. Umeona? Hata utatafuta hata pasta, ataombea mtoto, mtoto atakuja anabadilika anakuwa mzuri. Sasa Brian ameenda, wacha Mungu amneemishe.
Before umalize, wewe kama mama mzazi, ni jambo lipi unaweza ambia wazazi ambao pengine wako na fikra kama hiyo, mtoto wangu amenishinda, nataka nitafute mtu amchape ama nimpeleke police station? Maoni yako kama mzazi.
Maoni yangu kama mzazi, mtoto akikuwa ameingia kwa grupu mbaya ama ameanza kuvuta bangi, lazima uchukue hatua. Kama amekushinda we kama mzazi, angalia mtu wa kusaidia huyu mtoto. Usichukue hatua we peke yako upige mpaka umise, ila tu mtu mwingine ataweza saidia mtoto wako. Hiyo tu.
Achana na kupigia polisi kwanza tumalize.
Sasa Brian hakukuwa na story na mtu. Brian alikuwa mtu muungwana. Brian ni mtoto mpole. Sasa mama kama amemtoa kama sadaka, yeye ndiye ataweza kuambia kijiji, mimi nilitoa mtoto wangu kama sadaka, ndio kijiji tuamue tutafanyia nini ama tutafanya nini. Kwa sababu vile unaona anaongea akisindana na sisi, na sisi tuko na mauchungu, hata kama mtoto ni wake yenye alizaa, hata sisi hata tuko na watoto tunasikianga ule uchungu, hata kama ingekuwa ni wangu. Saa hii ameua huyu, tena atakuja kuua mwingine, ama auniue ama auwe mtoto mwingine. Kwa sababu kisa yenye amefanya hapa haijawahi fanyika hapa tangu miaka yote, tangu nikue vile nimefika hivi. Sijawahi mtu nikiona mtu ameua mtoto wake.